Mwaka 2015 Oktoba 23, ADELE alileta album yake ya tatu kwenye career yake ya kimuziki inaitwa 25, na kwenye hii album kulikuwa kuna single ambayo ilikuwa ni hit global inaitwa HELLO, iliyofanya vizuri sana kwenye career ya kimuziki ya msanii huyu, lakini pia kuandika historia kwa mwaka 2025 kwa kufanya vizuri sana on Billboard, kwa kuongoza nafasi hiyo kwa muda mrefu sana, lakini pia kuumiza kwenye tuzo mbalimbali kama BET, MTV na kadhalika na masuala mengine yote ya kimuziki. Single hii ya HELLO kupitia iTunes iliweza kuweka rekodi ya kushika nafasi ya kwanza kwenye nchi 102, na rekodi hii ikaja kuvunjwa na BTS kwa single yao inaitwa Black Swan ambayo iliweza kushika nafasi ya kwanza kwa nchi 105 na kuipiku rekodi ya ADELE kwa nchi tatu pekee. Ukiachana hilo, single hii ya HELLO sasa upande wa YouTube ikaweza kuweka rekodi kwa mwaka 2015 kwa kufikisha views milioni 27.7 on YouTube ndani ya masaa 24 pekee na kuivunja rekodi ya single kutokea kwa Taylor Swift inaitwa Bad Blood ambayo ndani ya masaa 24 ilikuwa ikishikilia rekodi ya kufikisha views milioni 20.1. Sasa kwa sasa ADELE amerudi tena, na hii ni kupitia single ambayo itapatikana kwenye albamu yake ya 4 kwenye career yake ya kimuziki ambayo tayari ameshasema kwamba itaitwa 30 ndio jina la album, na single ya kwanza imeshatoka inaitwa Easy on Me. Kitu positive sasa upande wa iTunes one more time imeweza ku break the record, na hii ni mara baada ya single hii kushika nafasi ya kwanza kupitia iTunes ndani ya dakika 3 tangu kutoka kwake. Hii single mpya ADELE imeweza kuvunja rekodi ya Ariana Grande kupitia single yake inaitwa Position ambayo iliweza kushika nafasi ya kwanza kwa nchini Marekani pekee upande wa iTunes ndani ya dakika 10 tangu kutoka kwake. Yeye imeweza kushika nafasi ya kwanza kwa nchini Marekani upande wa iTunes ndani ya dakika 3 tangu kutoka kwake. Kitu kingine positive sasa kupitia hii single ya Easy on Me, single mpya ambayo imeshatoka na ndani ya masaa 10 on YouTube, video hii single imeshafikisha views milioni 17 ndani ya masaa 10 tangu kuachiwa kwake, na inatajwa huenda ka break the record ya single yake ya HELLO iliyotoka mwaka 2015 ambayo yenyewe ilifikisha views milioni 27.7 ndani ya masaa 24. Hii tayari na views milioni 17. Tusubiri. Easy on Me itapatikana kupitia album ya 30 ya mwanadada huyu. Kama nilivyokuambia, hii ni album ya 4 kwenye career yake ya kimuziki na inatajwa kwamba huenda ikatoka mwaka huu Novemba 19. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.